Sikuamini baada ya kumkuta mtu mwingine tofauti na Faimu. Alikuwa ni mbaba makamo hivi. Nilihisi huenda nimekosea labda chumba. Samahani, nimekuja kuchukua mashuka humu ndani. Ilikuwa ni baada ya kumsalimia yule baba, nilimwambia nini kimenileta pale. Okay. Alinijibu na kuendelea kuchezea laptop yake. Nilichukua mashuka nikatoka zangu mule chumbani. Niliangalia tena namba ya kile chumba, wala sikuwa nimekosea. Da? Ina maana ameondoka au? Sasa nitampataje? Naogopa asije akanikuta mabaraa bure. Welela, mbona unaongea peke yako? Ilikuwa ni sauti ya rafiki yangu Umi aliyeniuliza baada tu ya kunisogelea karibu na kugundua kuwa nilikuwa tunaongea peke yangu. Amna chochote kile. Una shida gani besti? Amna, nipo sawa tu. Okay, unaendeleaje? Maana nilishangaa, ilikuwa ni ghafla tu kupokea taarifa zako kuwa ulianguka ghafla. Kwa sasa niko vizuri na ndio maana mpaka sasa niko hapa besti yangu. Alafu nilikuona siku ile ulivyokuwa unaondoka na yule mkaka mzuri. Alikupeleka mpaka nyumbani au? Umi aliuliza kwa kunidadisi kama vile kuna kitu alihitaji kukifahamu zaidi. Ndio, alinipeleka mpaka nyumbani. Hongera besti. Naona kama vile umeokota dodo chini ya mwarobaini hivi. Hakika ni mkaka mzuri sana na mwenye umbo la kuvutia jamani. We acha tu yani. Hapana, alinisaidia tu wala simfahamiani naye mimi. Naona ilikuwa tu ni bahati mbaya kukutana naye. Na ndio maana hata alivyoondoka sijui kaondokaje ondokaje. Tuachane kwanza na hayo mambo, lakini ni muda wa kazi saizi. Hata hivyo bado yupo, hajaondoka. Umi aliniambia, nilishtuka kidogo na kumuuliza. Unasema yupo? Ndiyo yupo. Yupo wapi? Mbona sijamuona na alichukua kile chumba pale? Nilimuuliza Umi kama vile nimevurugwa mpaka alinishtukia. Relax bestie. Mbona kama vile umepagawa hivi? Amna bwana, sema sijategemea kama ataendelea kuwepo hapa. Na nimemkosa kwenye chumba hiki. Nilitaka nimshukuru tu kwa wema wake. Ni kweli yupo Umi? Ya, yupo. Nenda juu ghorofa la 4 chumba namba 57. Nasikia siku hiyo hiyo tu baada ya wewe kuondoka chumbani kwake, aliomba abadilishiwe chumba pia. Sawa, shika haya mashuka basi na kuja hapo. Nilimkabidhi yale mashuka Umi. Nilianza kukimbia kuelekea ghorofa la 4. Umi alibaki tu akinishangaa kama vile mtu ambaye haelewi chochote kile ambacho kinaendelea. Alibaki tu akiniduaa na kunishangaa nimepatwa na nini? Wewe acha tu. Kwa muda kweli akili yangu ilikuwa nawaza kitu kimoja tu, isije kanikuta balaa jingine. Nilifika juu ghorofa la 4 chumba namba 57. Nilifungua mlango kwa pupa nikazama ndani bila hodi. Nilimkuta Faimu akiwa anamalizia kufunga vishikisho vyake vya shati lake lile. Nilikuwa na hema kwa kasi sana, yani ile balaa. Maana sio kwa mbio zile jamani. Yani kama vile ni Usain Bolt hivi. Leila aliniita kwa mshangao maana hakutarajia kuniona hapo. Nilihema kwa muda mrefu mpaka nikainama na kushika magoti yangu. Faimu alinifuata pale na kunisimamisha. Na kisha alinikalisha kitandani. Akachukua taulo na kuanza kunipepea, maana nilikuwa na hema kwa kasi sana, yani kama vile ni mtu mwenye pressure. Baada ya kunipepea kwa muda kidogo nilitulia na Faimu aliacha kunipepea. Alikuwa amesimama mbele yangu ananitazama tu. Samahani kwa kuingia bila ruhusa yako Faimu. Usijali, japo umeniogopesha kidogo. Niambie, kuna shida gani Leila? Hapana, ila nimekuletea mzigo wako huu hapa. Nilitoa zile pesa kwenye mfuko wangu wa gauni nililokuwa nimelivaa. Nikamnyoshea Faimu ili aweze kuzipokea. Pesa zangu kivipi? Faimu, hizi ni pesa zako ulizonipa siku ile. Nimeamua kuzirudisha kama zilivyokuwa. Naomba uzipokee please, na uzihesabu kama kweli zipo kamili. Sijala hata senti yako 100. Naamini zipo kama ulivyonipa Faimu, si ndio?
Lakini nilikupa sasa wewe tu. Na nilikupa bila kitu chochote kile. Kwa nini zirudishe tena? Fahim, unanipaje pesa nyingi kiasi hichi? Hata ukisema unigeuke siwezi kuzirudisha hizi pesa. Kama nitakuwa nimezitumia, siwezi rudisha hata shilingi 100 yako. Nilivyopokea sikujua kama ni pesa nyingi kiasi hichi. Nilijua labda ni 50,000 tu. Siwezi kupokea pesa nyingi kiasi hiki kama sio malipo ya kazi yangu. Hivi Leila, wewe ni mwanamke wa aje lakini? Mbona unanishangaza sana? Fahim, huu ni muda wa kazi please. Pesa zako hizi hapa, sitaki mabaraa mimi. Niliziweka zile hela kitandani na baada ya hapo nilianza kuondoka. Ila kabla hata sijatoka mule chumbani, Fahim aliniita. Kwa hiyo umekataa nisikuoe, hata pesa zangu pia hutaki, si ndio? Na sijakupa kwa ubaya. Nilikupa kama pole tu kwa kile ambacho niliweza kukufanyia cha kitu cha kibaya. Sikumjibu zaidi ya kutoka mule chumbani. Pindi natoka mule chumbani nilikutana na Umi amebana mlangoni. Ni dhahiri kuwa alisikia maongezi yote tuliyokuwa tukiongea na Fahim. Alinishika mkono na kuanza kunivuta kwa pupa sana. Alinivuta mpaka kwenye kona akanibananisha hapo. Usiniambie kama yule mkaka mzuri anataka kukuona umekataa. Sio kweli, nilimjibu Umi huku nikiangalia pembezoni. Leila, nimesikia kila kitu, huwezi nidanganya chochote kile. Yaani mbio zote zile kumbe ulikuwa unarudisha pesa shuga yangu. Si bora ungenipa hata mie. Yaani Leila, maisha yenyewe haya tunayoishi ya kuungaunga tu. Alafu unarudisha pesa kwa mtu ambaye aliyokupa mwenyewe na wala hujamwibia. Una akili kweli wewe? Umi, tafadhali, naomba tuishie hapa hapa. Ni muda wa kazi weti. Najua, ila unachezea bahati shoga yangu. Lakini kwa unakujua kuwa bahati haiji mara mbili. Mkaka watu ametaka hadi kukuoa, ila umemgomea. Na ni mzuri haswa, hakuna mwanamke ambaye asiyetamani kuwa naye. Na bado ana hela, lakini bado hata uelewi chochote kile. Kweli wenye bahati ndio hao wanazichezeaga. Laiti mimi ndio ningekuwa ni wewe, wala hata nisingefikiria mara mbili. Wala hata mara moja yenyewe kwanza nisingeifikiria kabisa. Ningekubali kuolewa na niondoke naye. Na kisha niondoke na haya mateso ambayo tunayapata hapa kwenye hizi kazi. Au wewe mwenzangu upitie haya ninayopitia mie, si ndio eh? Umi jamani, mbona unaongea sana? Sio naongea sana Leila. Ila kweli ndo huo. Kazi zetu ni ngumu sana, kubakwa ni nje nje tu yani. Tunanyanyasika sana kingono. Alafu mwenzangu unapata bahati ya kuolewa na mtu wa maana vile, unakataa. Kweli Leila? Unataka kazi gani labda? Au unataka ishi kipi? Na unataka kuishi vipi? Au unataka kuozeshwa kama dada zako eh? Aya, endelea mama. Kulingia tu wanaume, ila umeniuzi sana leo yani. Ujui tu. Siku nyingine ukipewa hela hiyo niletee mimi, kama wewe hauwezi kuzitumia, sawa? Aliongea Umi kwa maneno machungu sana hayo. Na baada ya hapo aliondoka na kuniacha nimesimama kama sanamu la michendini pale. Je, unadhani nini kinaendelea katika simulizi hii nzuri ya More Than Pain, zaidi ya maumivu? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuwa kwanza kuweza kupata simulizi zetu pindi tu ninapokuwekea. Jina langu naitwa David Moses, nifuate pale Instagram napatikana kama mrlove_tz1, lakini pia kule TikTok napatikana mrlove_tz1. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.